Tambua vizuri.
Kama wapi na wapi labda?
Kwa kweli kwa sababu ni mpishi napajua sana Majengo sokoni.
Majengo sokoni, hapo lazima ufike.
Ehe. Majengo sokoni na mitaa yangu ya Area D.
Area D.
Ehe, maana ndio mitaa yangu miwili.
Hizo ni sehemu muhimu sana aisee.
To be honest, mwenyewe hata sielewi. Najikuta tu napambana. Kuna kitu kinaniambia hamna kulala, amka. Hiki lazima. Yaani si unanielewa?
Yeah.
Yaani kichwa changu tu chenyewe kimeshajitune.
Yeah.
Yaani mimi siwezi kufanya kitu mpaka niambiwe. Mimi napenda tu mwenyewe kujitune kwamba natakiwa nifanye hivi.
Yeah.
Hapa nimefanya hivi, kuna kitu nikiongeza itakuwa hivi. Kwa ni mimi mwenyewe tu akili yangu imekuwa ya kuamka sana. Lala, mume wangu si huyo hapa. Lakini kuna wakati mwingine ananiambia mke wangu nalala, ukilala umechoka.
Yeah.
Naambia yeye sasa nitafanyaje? Maana kwanza nature ya kazi yangu ni kuongea.
Ni kuongea, yes.
Yaani nakwambia nikilala nimelala nimechoka tika tika. Na labda masaa 4 3 nimeamka kumeshakucha.
Yeah.
Naenda tena kazini. Kwa yani ni mapambano wakati nguvu bado zipo.
Yeah.
Hata leo pale wakati tunazindua Shishi Food, Mheshimiwa Tulia alikuwa anasema tupambane wakati tukiwa tuna nguvu, kwa maana nguvu zikiisha haitawezekana na tusilaumu tena watu.
Hatutakuwa na uwezo tena. Yes.
Maana kuna watu wanalaumu watu sasa hivi wakati nguvu zao zimekwisha, wakati walikuwa na nguvu walikuwa.
Zimeshakwisha, wakati wao ushapita, yes.
Yes. Kwa hiyo mimi natumia nguvu yangu ya ujana ambayo niko nayo sasa. Miaka 20 baadaye sitaweza kufanya haya.
Nini kilikuia ugumu sana kupata sehemu ambayo ulipata mpaka sasa hivi ya kuweka Shishi Food ambayo umeizindua hivi leo?
Nilikuwa natafuta sehemu ambayo itakuwa watu rahisi kufikika na vile vile kuwa na eneo ambayo ni quiet, isiwe na mafujo fujo sana. Kwa mimi nimetarget aina ya watu. Japokuwa na watu wengine wanaweza kuja, lakini yani nimetarget sehemu fulani tu hivi yani. Unajua Shishi Food inahitaji kula sehemu pametulia.
Pametulia, wale wajigaragaze vizuri.
Ehe, sio unakula mara umekeke, wewe abiria kimbia njoo unamchanganya mteja.
Ah, so poa.
Kwa hiyo nimetafuta sehemu ambayo inakuwa ni quiet zaidi, ambayo inatusaidia hata sisi wenyewe wahudumu kutulia na kumsikiliza mteja.
Kweli, yes.
Ile eneo la Area D ni very very confidential.
Okay. Sana sana, ni eneo fulani hivi ambao limepoa.
Imetokaje?